Amina. Amina, au sio? Ndiyo.
Mbalimbali ambayo yamechukua nafasi, na awali umetoka kuangalia watoto wakisherehesha na burudani mbalimbali, na hivi sasa ni muda mwafaka wa maonyesho ya karati, yani Shotokan. Kumbushe kwamba Mheshimiwa Waziri ambalo watalitumia hawa na wengineo pia kuhakikisha kwamba mambo yao yote yanakaa vizuri, na haya matunda ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, lakini pia matunda ya ubora na muonekano mzuri wa viwanja vya Amani pia unamfikia kila mtu, si tu kwenye mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia hata karati, wengine kwenye mpira wa table tennis, yani mpira wa meza, basketball na mambo mengine. Na kitendo kinachofuata hivi sasa ni kuonyesha vile vitu ambavyo wao wameviandaa kwenye ule mchezo wa Shotokan. Jaribu kuangalia master, sababu hata kule kwenye Shotokan pia kuna kuwa na mamaster wao wale.
Ya sahihi.
Kwa hiyo master anajaribu kuonyesha namna gani mambo yanavyokuwa pamoja na vijana pia kufata yale maelekezo. Tarik, unaweza kusema kwa uchache kidogo?
Kunaonekana kupendeza, Amani kunaonekana kuna ng'ara. Juu ya watu ambao wanacheza karate, ndicho ambacho kitaenda kutokea baada ya viwanja hivi kuweza kuzinduliwa moja kwa moja.
Ndio.
Tunaweza kusema hayana ubora kwa kiasi kikubwa na wala sio rasmi, lakini kwa hivi sasa tutaenda kushuhudia huu mchezo wa karate ambao unaendelea kuchezwa hivi sasa, unaenda kucheza katika eneo lililokuwa ambavyo vitatufanikisha sisi ikiwezekana kuhosti mashindano makubwa ya karate.
Na wala sio rasmi. Ndio.
Nadhani ni vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu kuna kila aina ya sifa na vigezo ambavyo vinatufanikisha kwenye hilo.
Sawa. Sawa. Naam, Tarik, hapo awali tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na maonyesho la karate hivi sasa kama wanavyozungumza wao wenyewe, lakini hapo awali nilikwambia kuna vijana wa kike na vijana wa kiume.
Yeah.
Pale mwanzo nilikuwa wanaonekana ni wa kiume tu, lakini baadaye ndio hicho ninachotaka kusema kwamba hata sehemu ambayo pengine tumeshuhudia kwa asilimia kubwa ya kuweza kuhakikisha.
50 kwa 50. Hiyo dhana potofu inaonekana kuondoka, na dhana hiyo ilikuwa ikijengeka kwa sababu gani? Kwanza kulikuwa hakuna miundombinu rafiki ambayo ingeweza kuwawezesha hawa mabinti waweze kujitokeza katika kuicheza hii michezo. Endapo binti yoyote akiweza kujitokeza katika kucheza huu binti yoyote akiweza kujitokeza katika kucheza huu mchezo, mazingira ambayo yatakuwa anakutana nayo huwa ni magumu, lakini pia mazingira ambayo huwa yapo huko huwa sio rahisi kwa mzazi ama mlezi kumruhusu binti yake aende kushiriki katika michezo mbalimbali.
Na Tarik, ni kuibie siri kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa ni mzuri sana kwenye mchezo huu, yani ni miongoni mwa Vitu ambavyo usimchezee kabisa, na ipo siku takuja kumwita kwenye Kapu la Michezo ama kwenye vipindi vyetu yani utasadifu haya ambayo nayasema, kwa sababu ukijaribu kumwangalia yeye mwenyewe anavyopigia chapuo kila siku, akipata nafasi anauzungumzia, na hususan kwenye masuala ya kimichezo, inaruhusu mwanamke, mwanamume, mtoto mkubwa kucheza mchezo huu.
Bana, Faida kubwa ambayo inapatikana katika huu ni ongezeko la ajira, ongezeko la
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kama ambavyo unashuhudia kile ambacho kinaendelea katika uwekaji wa jiwe la msingi katika viwanja vya nje ya ule uwanja wa Amani.
Nafikiri kiongozi wetu anatosheleza.
Lazima tufahamu hivyo. Kuna utofauti hapa, uwanja wenyewe wa Amani na hivi viwanja vya nje ya uwanja wa Amani, namaanisha vile viwanja ambavyo mara nyingi katika urasimu ama katika ile urasmi wa viwanja vinatumika kama viwanja vya mazoezi, na hii imekuja ni